Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini umzima wa afya. Siku nyingine tena tunakutana katika harakati mbalimbali ambazo tunazifanya wana Thamarat TV. Kikubwa ni kukusogezea habari kubwa ambazo zinawahusu wasanii wa mziki wa kaswida hapa nyumbani Tanzania, lakini pia katika nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Omar Mwana wa Salum. Tushirikiane pamoja katika hili kuhakikisha basi tunakupa kila ambacho unastahiki kukipata. Hivi yapata wiki mbili tulikuletea kisa cha sintofahamu kati ya magwiji wawili wa kaswida. Hapa tunamzungumzia Hafidh Ngozi pamoja na Abdulhamid Fanani ambao walikuwa wana mgogoro kuhusiana na kaswida ya Walia Nini Mwanangu. Abdulhamid Fanani akimtuhumu vikali Hafidh Ngozi kuiuza kaswida yake Walia Nini Mwanangu, hali ya kuwa akijua kabisa kaswida hiyo si ya kwake. Lakini pia tuliweza kuzungumza na Hafidh Ngozi na uliweza kumsikia kwa uzuri akijinasibu ya kwamba ile kaswida ni ya kwake na yeye ndo alikuwa mtunzi, bali alimshirikisha tu Abdulhamid Fanani kwa sababu Abdulhamid Fanani hana uwezo wa kutunga mashairi kama yale ambayo tuliyasikia katika kaswida ile, lakini pia maneno ambayo tuliyasikia katika interview tuliyofanya na Sheikh Hafidh Ngozi juu ya tuhuma ambazo anatuhumiwa na Abdulhamid Fanani kuuza kaswida ambayo si mali yake. Tukaona si vyema basi kuishia tu katika jiji la Dar es Salaam, nikaamua kufunga safari moja kwa moja kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro kumtafuta Abdulhamid Fanani ili kuweza kujua nini ambacho kilikuwepo wakati wanaandaa, lakini kama ikiwezekana tuweze kufika katika studio ambazo walirekodia kaswida hiyo ili tuweze kujua mmiliki halali wa kaswida hii ni nani. Ni majira ya asubuhi nikiwa najiandaa kabisa kuelekea katika mji wa Morogoro. Ni takriban umbali wa zaidi ya kilomita 200 kutoka jiji la Dar es Salaam, na si haba basi, kwa sababu nia yangu ni kukujuza na kukupa ukweli juu ya yale ambayo yanaendelea kuhusiana na mgogoro huu. Hebu tusafiri pamoja katika safari hii kuelekea katika mji kasoro bahari. Hapa tunaizungumzia Morogoro. Nikiwa katika safari yangu niliweza pia kuenjoy kuona mazingira tofauti tofauti, uoto wa asili, kijani kizuri kabisa, kwa sababu hivi sasa pia ni masika, lakini pia uoto wa asili ukiwa mzuri kabisa katika maeneo mbalimbali barabarani nikiwa naelekea Morogoro. Na hapa ambapo unapaona ni sehemu moja ambao wanaiita njia tatu, msitu mzuri kabisa. Lakini pia kwa watu ambao mnafanya video za kaswida, maeneo haya kiukweli yanavutia. Unaweza ukaja hapa pia ukaweza kupata kumbukumbu ya kazi yako ukiwa umeirekodia hapa. Kikubwa ni wewe kuendelea kusafiri na mimi mpaka katika mji wa Morogoro. Kikubwa ni kwenda kumtafuta Abdulhamid Fanani aweze kutujuza nini ambacho kinaendelea sasa baada ya yeye kubaini na kujua kwamba kazi yake imeuzwa na mtu aliyeiuza ni Hafidh Ngozi, lakini pia Hafidh akijinasibu kwa ukubwa akidai kwamba kaswida hiyo ni ya kwake. Kama ambavyo nimekuambia, tuendelee kusafiri pamoja katika safari hii hadi nyumbani kwa Abdulhamid Fanani. Safari ilikuwa ni ndefu kama ambavyo nimekufahamisha, na hapa tayari nimeshaanza kuingia katika mji wa Morogoro kama ambavyo unayaona mandhari haya mazuri kabisa kwa wenyeji wa Morogoro, lakini kwa watu ambao hamjawahi kufika Morogoro, hapa ni maeneo ya Msamvu, katika stendi kuu ya Morogoro, na kama ambavyo unaona high season zikiwa zinaashiria kwamba zinatoka nje ya mji kuingia mjini, lakini pembezoni tukiwa tunaiona rosheni au ghorofa nzuri kabisa hiyo ya sioni vizuri hapo, ghorofa nzuri kabisa hilo likiashiria kuupamba mji wa Morogoro, lakini pia milima kwa mbali kule, ukitazama mbele utaona kabisa kwamba kuna milima ikiwa inaashiria sasa naingia katika mji wa Morogoro, katika himaya ya Abdulhamid Fanani. Ugomvi mkubwa wa manguli hawa kuhusiana na kuibiana kaswida au maslahi ya uimbaji wa kaswida, kwa sababu yeye anadai kaswida hii ni ya kwake, lakini Hafidh Ngozi pia akijinasibu kwamba yeye ndio alimshirikisha Abdulhamid Fanani. Abdulhamid Fanani hana uwezo wa kuimba kaswida kama hii. Tukiwa njiani, harakati za hapa na pale bado zinaendelea, lakini mji wa Morogoro foleni yake si kubwa sana kama mji wa Dar es Salaam, kama ambavyo nilianza safari yangu nami niliona foleni kubwa sana katika jiji la Dar es Salaam. Hapa ni Morogoro.
Wengi wakijua kwamba hapa ndio Morogoro mjini, lakini hapana, hapa si Morogoro mjini. Morogoro mjini ni upande mwingine kabisa. Hapa tuko sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Msamvu, stendi kuu ya mabasi ambayo inakwenda sehemu mbalimbali, na kama ambavyo unatazama round about hii ya Morogoro ikituonyesha pita kushoto, lakini ukielekea kushoto ndio unakwenda Morogoro, ukienda mbele unaelekea Iringa, ukielekea kulia ni njia kuu ya kuelekea Dodoma. Naendelea kuizunguka roundabout ya Morogoro kwa ustadi kabisa. Njia hiyo ya kushoto ndio ambayo inakwenda Morogoro mjini, lakini hapa nikiwa naendelea kuzunguka taratibu, taratibu kabisa, nikiwa naendelea kuzunguka, lakini pia nikifuata sheria zote za usalama barabarani. Haya, barabara hiyo ambayo inaikatisha kushoto hapo, hiyo ndio inakwenda Iringa kwa watu ambao wasiojua. Hapa napozunguka maana nazunguka kuelekea Dodoma. Abdulhamidi anakaa katika mtaa unaitwa Mbozi, Mbozi Road. Na mpondo wangu wa kulia kama unavyotazama bustani, lakini pia kwa mbele kule kuna jengo zuri la stendi ya Morogoro hiyo. Taratibu naendelea kuifunga safari yangu ili kuelekea katika makazi ya Abdulhamid Fanani kuweza kuzungumza naye, lakini pia tuweze kwenda katika studio ambayo alirekodia kaswida hii, kuweza kuonana na producer kama yupo, naye ataweza kutuambia kwamba mazungumzo ya urekodiji wa kaswida hii alifanya na nani, malipo alitoka kwa nani, mmiliki alikuwa ni nani. Mji umetulia, utulivu mzuri kabisa kama ambavyo unaona hivyo, harakati mbalimbali zinaendelea katika mji wa Morogoro, na mimi niko nawe kuhakikisha na kujuza kila hatua ambayo naipiga. Mwenyezi Mungu anisimamie katika safari hii kuhakikisha basi nami nafika salama salimini. Hivi sasa nikiwa Morogoro, taratibu kabisa hapa, maeneo mazuri haya ambayo nikiyatazama, lakini kila mmoja akiwa na harakati zake za kutafuta riziki, lakini nami kikubwa hapa nachokifuata ni kwenda kutafuta uhalali wa riziki wa kazi ya Walia Nini Mwanangu imefanywa na nani au mmiliki halali ni nani. Tayari nimekushafika katika mji wa Morogoro, lakini sasa niweze kumpigia simu Abdulhamid Fanani na anifahamishe sehemu gani ambako tuna uwezo wa kukutana ili basi tuweze kufanya mazungumzo yetu kwa uzuri kabisa, na pia aweze kunipeleka katika studio ambayo alirekodia kaswida hiyo. Ngoja nimtafute Abdulhamid alafu aweze kunipa maelekezo wapi ambako anapatikana.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Mtazamaji wa Thamarat TV, juhudi za kumtafuta Abdulhamid Fanani zinaendelea kugonga mwamba, na nikiwa tayari nimekwisha kufika katika mji huu mzuri kabisa wa Morogoro. Simu yangu haipokelewi au hashiki simu, sijajua shida ni nini, lakini ngoja nijaribu kwa mara ya mwisho ili basi niweze kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa unguli wake naamini yeyote ambayo nitamuuliza hapa kwa gwiji Abdulhamid Fanani ni wapi, naamini wenyeji wanaweza wakanifahamisha. Ngoja nijaribu kwa mara ya pili.
Halo, salamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaikum salaam, kwema shekhe?
Alhamdulillah, habari za huko bwana?
Nzuri nzuri, si wewe?
Nashukuru Jalali bwana.
Salama, tunaweza tukazungumza kidogo?
Ah, leo nipo njiani hapa naelekea Kigoma kidogo, safari kidogo sasa hivi.
Okay.
Nikifika basi inshallah nitakutafuta basi.
Unatarajia kurudi lini?
Huko nadhani kuna naenda kule kwa ajili ya event ya Ramadhani, alafu nadhani kama yani kabla ya wiki tuseme tutakuwa nisharejea.
Inshallah, nikutakia safari njema.
Amin inshallah.
Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini u mzima wa afya. Ni siku nyingine tunaendelea kukutana katika harakati mbalimbali ambazo tunazifanya wana Thamarat TV kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile kilicho bora na uweze kujua nini ambacho kinaendelea katika ulingo huu wa burudani ya kaswida hapa nyumbani Tanzania. Yapata wiki mbili hivi sasa tulikuletea kisa Ambacho kinamhusu msanii wa Kaswida Abdulhamid Fanan akiwa tulikuletea kisa cha sintofahamu kati ya Abdulhamid Fanan pamoja na Hafidhi Ngozi kuhusiana na nani mmiliki wa kaswida ya Walia Nini Mwanangu, ambako tuliweza kumsikia Abdulhamid Fanani akizungumza mengi kuhusiana na kaswida hiyo. Lakini pia upande wa pili tuliweza kumsikiliza Hafidhi Ngozi akizungumza au akijinasibu kwamba yeye ndio bingwa wa utunzi wa kaswida ya Walia Nini Mwanangu na yeye ndio mmiliki, ndio maana hadi ikapelekea kwenda kuiuza kwa mtu mwingine bila kumshirikisha Abdulhamid Fanani. Tukaona basi si vibaya tukaweza kufunga safari kutoka jiji la Dar es Salaam hadi mji kasoro bahari. Hapa tunaizungumzia. Haya, nikushukuru sana ndugu yangu mtazamaji wa Thamarat TV. Hayo ndiyo majibu kutoka kwa Abdulhamid Fanani, na hivi sasa kama ambavyo ameweza kuzungumza, yuko njiani kuelekea Kigoma kwa ajili ya harakati za Ramadhani, na tukiwa bado tuko ndani ya Ramadhani. Sasa sina tena nguvu ya kuweza kufanikisha kile ambacho nilitaraji kukipata kutoka kwake, lakini si haba, kwa sababu nimefika huku, naamini pia kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana huku Morogoro. Kama yeye sijampata, basi pia ninaweza kufanya harakati mbalimbali na wasanii wengine, lakini pia mashehe na harakati za dini ambazo zinafanyika katika mji wa Morogoro. Lakini panapo majaliwa yake, endapo atarudi, sitokata tamaa, nitachoma tena mafuta kwa mara nyingine kuhakikisha ninafika huku na kukujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Walia Nini Mwanangu. Asante sana kwa kuendelea kuiamini Thamarat TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Langu jina naitwa Omar Salum, mjukuu wa Mzee Majengo. Kwa uzuri kabisa tuendelee basi kupeana support, lakini kama bado hauja subscribe channel yetu, please nikuombe subscribe, lakini pia unaweza ukashare video hii, ukalike, lakini comment yako pia ni muhimu sana ili kuweza kujua wapi ambako tunatakiwa kuboresha zaidi, kuongeza, lakini pia sehemu ambako tunatakiwa kupunguza nako pia si haba, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini katika video hii. Kikubwa ni kuijenga tasnia ya kaswida, lakini pia kuujenga Uislamu wetu kuwa imara na thabiti, lakini pia kila mmoja aweza kupata haki yake katika kila ambacho alikifanya. Hadi wakati mwingine, chao.